Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon, so you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.
Jana ilikuwa siku poa sana na pengine inaweza ikawa ni moja kati ya siku bora zaidi kwa wasanii Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny tangu mwaka 2019 uanze, na ni kwa sababu wamekataa kabisa huu mwaka kufeli, na Baraza la Sanaa la Taifa na wamekataa wasanii wasifeli kabisa. Kwa hiyo wakaona sio mbaya wawasamee na kuwafungulia waendelee na kazi zao za kisanaa, plus kufungulia tamasha la Wasafi Festival ambalo lilifungiwa baada ya Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz kuperform wimbo wa Mwanza by Rayvanny kwenye Wasafi Festival in Mwanza, jambo ambalo walikatazwa mapema na Baraza la Sanaa la Taifa. Na siku ya jana wasanii hao wamefunguliwa, and it's safe to say huu ni mwaka wao, because just immediately baada ya kufunguliwa tayari walikutana studio ili kutengeneza some good music. Tumeshuhudia some clips kupitia Instagram page zao. But on top of that, Refresh ya Wasafi TV ilipata nafasi ya kuweza kuzungumza na Diamond Platnumz ambaye amezungumzia kwa upande wake vile amejisikia baada ya Baraza la Sanaa la Taifa kuamua kufungulia rasmi waendelee na kazi zao za kisanaa.
Of course nilifurahi sana kama unavyojua, kuna mtu ambaye anapenda kuwa kwenye kifungo cha aina chochote. So kupata taarifa kwamba imefunguliwa tulifurahi. Kazi ya sanaa manake ni ubunifu, unakuwa unabuni vitu, na kwenye kubuni kitu huwezi kujua hichi kitapendwa au hichi hakipendwi, kitakubalika au hakikubaliki. So unakuwa unabuni lakini kulingana na kudra za Mwenyezi Mungu na mapenzi ya watu, basi vitu vinakuwa vinakubalika. Sometimes vingine vinakuwa vikubaliki. So ni hivyo, ni sehemu ya kazi. Hauwezi kufanya vitu siku zote ukapatia. No matter kiasi gani tunajitahidi sana tuwe vijana bora, vijana ambao tunawakilisha nchi yetu vizuri, vijana ambao kupitia mziki tunaonesha nchi na dunia kwamba unaweza kuwa mwanamuziki lakini ukawa katika maadili yaliokuwa mema. Kupitia muziki ukaajiri watu, kupitia muziki ukasaidia watu, ukawa kijana ambaye kupitia muziki una manufaa katika nchi. No matter tunajitahidi kufanya vitu vyote, lakini hatuwezi kupatia muda wote. Lazima kuna time utateleza, lakini unapoteleza, na unapojua kabisa ni hapo umeteleza, of course lazima uombe radhi, uombe watu radhi ambao umewakosea na kuonesha labda ilikuwa tatizo ni nini, ilikuwa sehemu gani, chanzo kilikuwa ni nini, nia yako ni nini. Na naamini hata Mheshimiwa Waziri mwenyewe, wizara na baraza kama la sanaa la Basata, walijua, waliona na naamini waliamini kabisa kwamba sio watu wa kufanya vitu vya ovyo ovyo, ni watu ambao tunajitahidi sana kufanya vitu vizuri kwa sababu ya nchi yetu, lakini sometimes mistakes zinatokea. Ndio maana hata misamaha yetu tulikuwa tunaiomba, mwisho wa siku yamezaa matunda, wametusamehe na kutupa nafasi nyingine. So tunashukuru Mwenyezi Mungu, na as I said before, we human beings, hatuwezi kupatia siku zote. Tutokea tu siku tena labda itateleza. Yani inatokea hivyo vitu, especially ukiwa unafanya kazi za sanaa, kwa sababu hata nyumbani kwetu, majumbani kwetu pia sometimes tunateleza.
But also siku hiyo ya jana we saw you guys mkiwa studio mna rekodi, so tutarajie kazi yoyote kutoka kwenu anytime soon, na ni procedures gani ambazo mmezifuata ili tatizo lililotokea kwenye ngoma ya Mwanza lisijirudie?
Ya simu Rayvanny kwamba Rayvanny uko wapi? Njoo studio, let's record something. Kwa tumerecord nyimbo jana na nafikiri tunasubiria tu sasa hivi imepelekwa kwenye baraza sanaa wasikilize, waikague mapema ili baadaye isije ikatokea zongo bingo. Kwa tumewapelekea wasikilize, wakiapprove tu tunaachia mashine, hatuna muda. Mwaka 2019 ushaanza, wala kusikia mawe mapya. Yani mwaka umeanza, takia mawe yadondoke, watu waone kabisa kama kweli Watanzania wana uwezo.
Na so watu wasubirie kwa nyimbo nyingine kabisa, Rayvanny Platnumz, we don't have time to waste.
Lakini pia kwenye barua iliyotoka Baraza la Sanaa la Taifa, aside from you guys kufunguliwa kazi zenu za kisanaa, but also imeweza kuwafungulia tamasha la Wasafi Festival iweze kuendelea ambayo ilifungiwa. Vipi kwa upande wa Wasafi Festival Dar es Salaam, tuitarajie itafanyika au plan ni zipi?
Moja ya changamoto ambayo tulipata baada ya kufungiwa kwa kwetu sisi na Wasafi Festival ni wakazi wetu wa Dar na baadhi ya mikoa mingine ambayo tuko tujaenda kiukweli, kwa sababu unajua Dar es Salaam entertainment ndio kama kitovu labda, na watu walikuwa wanasubiria kwa shauku kubwa sana. Mfano kama sija perform Dar es Salaam muda mrefu, na hata sisi kama WCB kwa pamoja tuje kuperform muda mrefu, so watu walikuwa wanasubiria kwa hamu, na bahati mbaya kuweza kufanyika. Of course lazima kwenye moyo lazima unakuwa unaumia. Siwezi kusema kauli yote kwa sababu kama itafanyika au itakuja nyingine Wasafi Festival mwaka 2019, kwa sababu lazima nikae na team bodi, watoe maoni yao waone kama vipi inafanyika au haifanyiki. Ba ukiniuliza mimi, I was born ready me anytime, na nilikuwa nimeambia sana watu wangu wa Dar es Salaam na natamani kukutana nao katika kitu kilichokuwa kikubwa, na kiukweli Wasafi Festival ya Dar tulikuwa tumepania sana sana, yani sana sana sana. Tulipania kuonesha utofauti kuanzia kwenye stage lights, ukiingia mle ndani taratibu nzima, yani kwenye taratibu nzima za Dar es Salaam zilikuwa tumeziweka, amini, kwenye taratibu nzima za Dar es Salaam tulikuwa tumeziandaa kiutofauti sana, kwa sababu tunaamini ndio kitovu cha burudani, na ukifanya tukio hapa basi linakuwa linaenda dunia nzima inaona sasa kumbe Watanzania wamejiandaa kwenye mafestival kwa design hii au design hii. Lakini ndio hivyo haikutokea, lakini subiri niwasikie timu itazungumzaje wakisema tunafanya. Mimi nafanya kwa sababu nilikuwa nishajiandaa muda mrefu sana.
Aside from all that, juzi kati hapa ulitweet kupitia mtandao wa Twitter kwamba rasmi mwaka huu 2019 utamtambulisha msanii wa kike kutoka label ya WCB. Lakini on top of that, ushawahi pia kuzungumza kwenye interviews hapo nyuma kwamba huna plans zozote za kusign msanii wa kike kwenye label ya WCB kutokana na changamoto ambazo wanakuwa nazo akina dada. What is so special kutoka kwa huyu msanii wa kike mpaka umeamua kumsign kwenye label ya WCB?
Mwanzo nilisema mimi ni muoga sana kufanya kazi ya kuwa na msanii katika record label wa kike, kwa sababu bwana, kwa mimi dini yangu inaniambia mwanamke ni wajibu wake kuhakikisha anamtii mume wake, au vipi bwana? Kwa ina maana lazima msikilize mume wake, na sisi wanaume tumeumbwa na wivu sana, na kazi zetu sisi tunajua kama record label pale kuna mastaa tupo, mastaa ni WCB star kuanzia wasanii mpaka mtu anafungua geti, yani wote yani ni mastaa pale, ushaelewa? Kwa sababu mwanaume anakuwa pia na wivu sometimes, na kazi zetu sisi hazina Jumapili, Jumamosi, yani ni muda wote. Unaweza kupiga simu saa 9, bwana, kuna hili unatakiwa ufike bwana, Liza, unaenda kwa Liza fanya hivi, unajua hivyo. Kuna sasa, je, mume wake ataweza kulivumilia hilo? Na yeye mume wake ana haki kiukweli, na anataka kuweka commandment zake kama no, hawezi kwenda. Sasa muda ambao yeye hawezi kwenda, siku ile ndo muda labda angepata hit song, labda ndo muda ambao biashara itakayofanyika, yani kuna vitu kama hivyo, kwa nikawa naogopa. Sasa kupata mwanamke ambaye akakubaliana nayo yote, akaelewa, akaufahamu kabisa, haikuwa rahisi. So watu wasubirie wajue ni nani, lakini tunamtambulisha msanii wa kike mwaka huu 2019, na naamini watu watampokea vizuri, kwa sababu sisi tunaamini ukimwezesha mwanamke anaweza.